Simulizi za Mwanaupwa.
Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu itwayo Zawadi ya Harusi. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Kwela aliketi na baba yake, lakini kabla hajauliza maswali zaidi, sauti za nyimbo za kishujaa zikasikika. Wote yeye na baba yake wakasimama na kuelekea upande zilikosikika sauti hizo. Na sasa tuendelee. Mzee Ngwenda na Kwela walishuhudia watumishi wao wakishangilia huku wakiwa na viungo kadhaa vya mnyama mbwa. Kwela alipiga kelele za kushangilia na Mzee Ngwenda akatikisa kichwa kwa ishara ya kukataa, kisha akaondoka hapo akimtaka kijana wake ajiandae waingie msituni. Kwela alishangaa na akataka kumuuliza kitu baba yake, lakini tayari Mzee Ngwenda alishaingia ndani na muda mfupi uliofuata alirejea akiwa na bunduki yake aina ya shotgun. Kwela alimuomba baba yake mweleze kwa nini waende msituni wakati kila kitu kilimalizwa na mashujaa wao. Mzee Ngwenda alicheka kichovu akamuuliza, nikikwambia sababu utakubali kwenda msituni? Kwela hakujibu chochote bali akamshangaa baba yake. Mzee Ngwenda akarejea ndani na kurejesha bunduki yake, kisha akarejea tena pale uwanjani na kuzungumza. Wakati mwingine katika maisha yetu tunapaswa kukubali kushindwa, si lazima tushinde. Mmenisikia? Wote wakapigwa na butwaa na zaidi Kwela. Msijali wapiganaji, kamateni yule ng'ombe aliyevunjika mguu mumchinje kwa furaha ya mwanangu. Amri ikatekelezwa na ng'ombe akachinjwa. Kule kijijini kwa akina Maika, mama yake alimketisha chini na kuendelea kumpa utaratibu wa mambo ya kufanya mara tu msafara wa waleta mahari utakapowasili, na akasisitiza ni bora Maika apoteze kila kitu kuliko kupoteza nafasi ya kuolewa. Hapo walikuwa nje ya nyumba yao. Mama Maika akamwashiria binti yake.
Baba yako alielekea nyuma ya mlima ule. Tangu hapo hatukumuona tena akiwa hai, zaidi ya maiti yake ilipoletwa na wawindaji. Natamani ningeolewa na mwanaume mwingine kwa kuwa umri bado unaniruhusu, lakini kila ninapokumbuka mapenzi ya babako nipo tayari kufa mjane.
Mama Maika alizungumza kwa huzuni na akamkumbatia bintiye, kisha akaendelea kuzungumza.
Baba yako alikuwa na wivu na alihakikisha ananilinda hata nilipokuwa nikipika kwa upanga wake mkali. Ukiolewa mfanye mumeo akufurahie, wala usiwe kero kwake mwanangu.
Maika alimwahidi mama yake kuwa atakuwa mwanamke wa mfano kijijini na kwamba hatokuwa radhi kumpoteza mumewe. Hata hivyo, mama Maika alionyesha wasiwasi wake kwa shangazi ya Maika, yani Binongwa. Aliamini kwa vyovyote yule shangazi atataka kuharibu ndoa ya Maika.
Nina wasiwasi na shangazi yako juu ya ndoa yako, lakini tumuombe Mungu na ninakuombea mwanangu, naamini atakusimamia.
Maika alipouliza sababu, mama yake akamwambia ni husda na kijicho tu, kwamba Binongwa hakumpenda kabisa yeye na hata katika ndoa yake hakushiriki kikamilifu kiasi cha jambo hilo kumshangaza hata baba yake Maika. Mama Maika akasisitiza kuwa tatizo la Binongwa ni ushirikina. Akatoa mfano namna ambavyo mvua iliwahi kukatika kijiji kizima, lakini ikawa inanyesha kwa Binongwa pekee. Akaeleza namna ambavyo Binongwa ana uwezo wa kuzungumza na mbwa na paka bila tatizo na viumbe hao wakawa wamemwelewa. Mama Maika akazidi kueleza kuwa si ushirikina tu, bali Binongwa alikuwa na tabia ya uchonganishi na kutaka watu wasiolewe bali aolewe yeye pekee, jambo ambalo halikuwahi kutokea katika maisha yake. Akasisitiza kuwa labda aolewe uzeeni, lakini kama si hivyo ataishia kuolewa na mbwa na mapaka yake. Jua lilikuwa likizama na Mama Maika akasimama na kuanza kuingiwa na wasiwasi. Maika naye akasimama na kumuuliza mama yake kulikoni, naye akajibu alitarajia ugeni kuhusu kuleta mahari ungewasili, lakini mpaka wakati huo kulikuwa kimya. Alimwambia binti yake kuwa ni utaratibu wa watu wa maeneo hayo, siku ya kukubaliwa posa basi jioni yake hupelekwa mahari kabisa, lakini akashangaa kimetokea nini mpaka wakati huo hakukuwa na ujumbe wowote. Hata hivyo, kitu ambacho hakukijua Mama Maika ni kwamba ujumbe wa Mzee Ngwenda ukiongozwa na mshenga Mzee Chambilecho ulikuwa umejisahau kwa sherehe fupi, na uliposhtuka na kujiandaa kuelekea kwa Mama Maika ulifikiwa na ugeni uliozua tafrani. Je, ni ugeni gani huo? Fuatana nami katika sehemu ya 7 ya simulizi hii, Zawadi ya Harusi. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Mwanaupwa. Shukran.